Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza maneno ya kuyasema mazuri zaidi kuliko aina yote katika kuomba msamaha. Inaitwa Sayyidul Istighfar, bwana wa aina za dhikri za kuomba msamaha. Hii ndio bwana wao. Kama ziko nyingine basi hii ndiyo bwana wa hizo istighfari nyingine. Ukisema astaghfirullah wa tubu ilayhi ni istighfar, Allahumma ighfirli istighfar, lakini kuna bwana wa istighfar inaitwa Sayyidul Istighfar. Hadithi yake ametaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Shaddad ibn Aus, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Istighfari, bwana wa istighfari. Na imeitwa bwana hii dhikri, imeitwa bwana wa istighfari kwa sababu imekusanya maana zote za kutubia, imekusanya maana zote za kutubia. Anasema Rasul alayhi salatu wasalam, Sayyidul Istighfari an taqula, ni wewe kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndio Sayyidul Istighfar. Kila Muislamu atakikana aihifadhi hii na awahifadhishe watoto wake Sayyidul Istighfar, kama ambavyo atakikana kwake yeye kuhifadhi Ayatul Kursi na awahifadhishe watoto wake Ayatul Kursi, hata kama hawajajua kusoma Qur'an, kwa maana hawajaanza kusoma kufika huko mpaka wakaifika Al-Baqara. Hata kama wako chekechea wahifadhishe hii aya, Ayatul Kursi, wahifadhishe Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, ewe Allah. Allahumma maana yake ya Allahu, Allahumma ewe Allahu, au wengine wanasema Allahumma ewe Mola wangu wa haki. Anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu. La ilaha illa anta, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, wewe ndiye uliyeniumba. Mpaka hapa, yani mja amekiri kwa Mola wake, amekiri kwamba Mola wake ndiye muumba na ndiye aliyemuumba yeye. Amekiri kwamba Mola wake ndiye aliyepwekeka kwenye rububia. Amekiri kwamba Mola wake ndiye aliyepwekeka kwenye uluhia, yani ibada zote zielekezwe kwake. Amekiri huyu mja, kuna i'tirafu hapo na iqrar. Wa ana abduka, na mimi ni mtumwa wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dika, wa ana ala ahdika, na mimi niko juu ya zile ahadi zako. Zipi? Zile nilizokuahidi. Wa wa'dika, na miadi yako ile niliyokupa hiyo miadi, ikiwemo kukuamini, ikiwemo kukutakasia wewe ibada, ikiwemo kukutii. Nipo juu ya msingi wa ahadi niliyokuahidi, juu ya kwamba nitakuamini, na msingi wa miadi niliyokupa. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako. Hapa kuna iltija na kukimbilia kwa Mola wake. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako kutokana na shari ya yale niliyoyafanya. Najilinda kwako kutokana na shari kwa mujibu wa yale niliyoyafanya. Maana yake anajilinda kwa Allah kutokana na adhabu yake Allah inayokuja baada ya mja kutenda madhambi. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako kutokana na shari ya adhabu kwa mujibu wa yale niliyoyafanya katika makosa. Abu laka bini'matika alayya, nakiri kwako. Abu laka, nakiri kwako, bini'matika alayya, kwa neema zako zilizo juu yangu. Nakiri kwamba kila nilichokuwa nacho katika neema zatoka kwako, iwe neema ya siha, iwe neema ya afya, iwe neema ya nyumba, iwe neema ya kipandwa, iwe neema ya watoto, iwe neema ya kadha, iwe neema ya kadha. Abu laka bini'matika alayya, zote hizi zako ziko juu yangu mimi. Nakiri, si kwa utashi wangu, kwa uwerevu wangu, wala kwa ujanja wangu, na wala mimi simo katika wale wasemao Wajali wao husifiwa akili zao. Si Mungu, hizi zote zatoka kwako. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yoyote mliyokuwa nayo ila imetoka kwa Allah. Allah amesema kwenye Qur'an. Kwa hiyo Bwana anakiri, sema abuu laka bi ni'matika alayya, nakiri kwako kwa neema zako zilizo juu yangu, zote hizi ni zako. Kwa hiyo kama mimi mja wako ninakuasi, sio kwamba nimeasi kwa kupinga neema ulizonineemesha. Mimi nakiri neema hizo kwamba zatoka kwako, maasi yangu ni maasi yangu tu. Wa abuu bidhambi, na nakiri kadhalika juu ya makosa yangu na madhambi yangu. Faghfirli, basi nakuomba unisamehe. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwani hakika hakuna wa kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa man qala, anasema faman qalaha min an-nahari muqinan biha, atakayesema haya maneno wakati wa mchana akiwa ana yakini nayo, amekubali yote yaliyomo katika maana zilizobebwa ndani ya haya maneno, kadhalika akawa na yakini juu ya malipo haya yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, famata, akafa mchana wake huo kabla ya kufikwa na jioni, fahuwa min ahli aljanna, atakuwa ni katika watu wa peponi. Na atakayesema haya wakati wa usiku akiwa ana yakini nayo akafariki kabla ya asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, yeye atakuwa ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo sio dua dhaifu kwamba ni nyonge nyonge, la, bali ni dua adhim. Ndio maana wakaiweka ahlul ilm katika adhkari za asubuhi na jioni. Yani katika adhkari za asubuhi ni hii sayyidul istighfar, katika adhkari za jioni sayyidul istighfar kadhalika. Ni wajibu kwetu sisi tukitaka himma tuhifadhi hii sayyidul istighfar na tuwahifadhishe watoto wetu.